Mimi naitwa Bettina Mbilinyi. Nimeanza kukaa nao toka 2003. Ndio.
Kipindi hicho ulikuwa darasa la ngapi?
Walikuwa wanaanza darasa la kwanza. Waliniomba sababu nilikuwa karibu na shule. Wakaniomba niishi nao pale ili kwa iwe rahisi kuwapeleka shule na kuwarudisha.
Na aliyekuomba ni nani?
Ni masista wa Consolata. Nimekaa nao ndani ya miaka 7. Darasa la kwanza hadi la 7.
Na baada ya hapo
Baada ya hapo nikaendelea kuishi nao huku wakisubiria majibu. Hivyo toka majibu kuwa wamefaulu ndo wakaendaga Iringa kusoma.
nani aliweza kuja kuwachukua?
Ni masista wa Consolata.
Baada ya hapo mawasiliano yenu yalikuwaje baina ya wewe na wale watoto?
Yalikuwa mazuri, yalikuwepo, tulikuwa tunawasiliana tu. Hata siku ya mahafali wanamaliza form 4 nilienda kwa ajili ya sherehe yao. Baada ya hapo mimi nikarudi, wao wakaendelea na masomo ya form 5 na 6. Baada ya kufaulu waliendelea na masomo. Nilikuwa nawasiliana nao vizuri tu hadi dakika ya mwisho hii. Ni wiki moja ambayo hatujawasiliana, walipokata mawasiliano. Kwa kweli ndoto zao zilikuwa nzuri na wao walishajijua sababu walikuwa na akili nzuri, walijua kwa watafaulu, wataenda chuo kikuu baadaye wataendelea na wataendelea kusoma, watasoma chuo kikuu alafu wataendelea na ajira zingine ambazo za mbele ambazo walikuwa wanategemea wao. Kadri tulivyokuwa tunaongea na mimi. Yaani jamii kama
Watu wanaokuzunguka.
wanaonizunguka. Tuliishi nao vizuri, walikuwa wanajua kama mzazi wao niliyewalea. Na watoto tulikuwa tunawasiliana vizuri, na ndugu pia tulikuwa tunawasiliana vizuri kama mzazi wa watoto niliyewalea. Ndugu wa wale watoto ndio walikuwa wanakuja ndio. Kuna ndugu wa kutoka Bukoba ndio hao walikuwa wanakuja mara kwa mara.
Au
Dogo walikuwa wanajitahidi upande wa mama, na upande wa baba kuna baba yao mkubwa ambaye alikuwa anakuja kuwaona.
ni kwao wapi huyo baba?
Kwao tuna ni Tukuyu Mbeya. Mimi kwa kweli nina machungu tu juu ya hawa watoto sababu tulishaongea, wao walijua labda kutojua ya Mungu. Ndoto yao ilikuwa nzuri tu, ambapo walikuwa wanaendelea vizuri na masomo na tulikuwa tunaendelea vizuri tu kuishi na kuelewana vizuri tu katika maisha. Kwa kweli mimi ninachotaka tuwaombee tu katika sala na maombi, maana hatujui kwa wanakoenda kama kuna maisha mapya au la. Kwa hiyo tuzidi tu kuwaombea, pia tuzidi kuombeana katika kazi hizi. Ni kazi ngumu kwa kweli, zahitaji moyo. Kwa hiyo tujitahidi sana, kama kuna kazi nyingine itakuja kutokea kama hii, kwa yule ambaye atakuja kuipata basi yahitaji moyo, awe na moyo wa kufanya au moyo wa uvumilivu yani. Taarifa watoto wenyewe walinipigia simu kuwa mama tunaumwa, na baadaye walipokata mawasiliano baada ya kuzidiwa, nilipata taarifa kwa walezi, kawasiliana kuwa watoto hali zao sio nzuri.